Kutoka kile kitabu cha Kutoka mlango ule wa 36 mstari wa 2 hata ule wa 7, kukiwa na kichwa cha somo ambacho kinazungumza habari ya uwakili wetu kwa Bwana. Kuanzia mstari wa 2 tusome pale mstari wa 2 hadi wa 7. Maandiko anasema, basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Kama mnakumbuka, ni kama Jumapili moja ambayo zimepita nilikufundisha kwa utangulizi, nikakuonyesha kwamba sisi huwa hatuna akili, lakini tunapewa akili na Mungu pale ambapo kunakuwa na jambo la kufanya. Sasa mmoja ya watu waliopewa akili niliyokuonyesha kipindi kile alikuwa ni Bezaleli mwana wa Uri pamoja na Oholiabu. Sasa maandiko anasema Musa akawaita kwa sababu wamepewa akili, na kwa sababu wamepewa akili wataitwa. Bwana asifiwe. Iko namna hii. Yaani mimi Prosper sina sifa za kuitwa nyumbani kwa mtu kama Prosper, lakini kwa sababu ni mchungaji, nikiitwa nyumbani kwa mtu, kinachonipeleka ni Prosper au ni mchungaji? Eti mnanialikaga kwa sababu ni Prosper ama ni mchungaji? Mkinitandika supu nitajisifu ni Prosper ni mchungaji. Kwa hiyo ile nafasi ndio imepewa nini? Supu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengi tu ambao walikuja kuwatembelea ila hamkuwapa supu, ukampa mchungaji nini? Supu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ninachokimaanisha ni kwamba kuna watu wamepewa kitu kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Hawa watu waliopewa kitu kwa ajili ya kuwahudumia wengine huwa wana tabia ya kuringa na kujisikia. Mmeshakutana nao? Sasa tunajifunza kuhusu wakili. Wakili, tumeambiwa wakili wetu kwa Bwana. Wakili ni mtumwa ambaye amepewa kusimamia vitu visivyo vya kwake. Manake kila mwanadamu kwenye huu ulimwengu ni wakili. Manake ni mtumwa anayesimamia vitu visivyo vya nani? Vya kwake. Zaburi 24:1 nasema dunia, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Sasa kwenye Biblia ya Kiyunani, Biblia ya Kiyunani manake Agano Jipya katika lugha ya Kiyunani, neno wakili limetafsiriwa kwa maana mbili. Ukisoma katika Biblia ya Kiyunani utakuta neno linaitwa epitropos. Epitropos limetafsiriwa vizuri katika Mathayo 28. Kama unaweza kuweka pale, tuwekee haraka. Mathayo 28, epitropos. Utamuona huyu wakili anavyozungumziwa hapa. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, maanake epitropos, msimamizi, waite wafanyakazi walipe ujira wao. Tunaelewana? Kwa hiyo huyu wakili hapa ambaye anaitwa msimamizi wa shamba, neno lilotumika pale ni epitropos. Unanielewa eh? Unanielewa vizuri? Okay. Haya. Na utakuta pia katika kitabu cha Galatia 4:2 hilo neno epitropos. Lakini lugha au neno la pili ambalo limetumika kumtambulisha wakili ni neno oikonomos, mwangalizi wa nyumba. Utakuta kwenye Luka 8:3 mwangalizi wa nyumba au shamba. Kule anasema msimamizi, kiongozi ama mlinzi. Huko anasema mwangalizi wa nyumba ama shamba. Hebu twende kwenye Luka 8:3 tumwangalie. Anasema na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode. Hebu soma tena. Ehe. Ehe.
Walikuwa wakimhudumia nani? Kwa mali zao. Huyo mtu hapo anaitwa oikonomos, mwangalizi wa nyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo oikonomos inaweza ikatafsiriwa pia kama mwangalizi wa mambo ya kiroho. Manake mimi mchungaji ni wakili wa Mungu kwa masuala ya kiroho. Manake ni mtumwa mmoja. Angalia Petro wa kwanza 4:10. Petro wa kwanza 4:10. Twende mdogo mdogo hapo. Petro wa kwanza 4:10 umeiona? Utakutana na hilo neno oikonomos. Anasema kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana. Umeelewa eh? Hebu soma kwa nguvu hapo. Ehe. Ehe. Okay. Kwa hiyo mimi ni wakili wa neema inaitwa uchungaji. Kuna mtu amepewa neema ya kuwa daktari, si ndivyo? Kuna mtu amepewa neema ya kuwa injinia, amepewa neema ya kuwa vitengo fulani fulani. Tunaelewana? Ile ni Mungu ametupa nafasi kumwakilisha pale. Yaani Mungu ndio alitakiwa awe injinia, ila akaona siwezi kwenda kuwa injinia sasa hivi, ngojea ni mtume Glory aende kule Simiyu akawe nani? Engineer. Sasa akifika huku Glory anatufanya kama sisi wote ni matahira yani. Yeye ndiye ambaye amefanyaje? Amebarikiwa na amefanyaje? Amesoma. Kumbe amepewa uwakili kwa nini? Kwa muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili tunatakiwa tujue kwamba katika uwakili Mungu ndiye ambaye anatupa kwa makusudi maalum. Yaani Mungu ana uwezo wa kumuinua mtu na kumshusha nani? Mtu. Kwa hiyo mtu yoyote asijivune. Kuna watu wanapokuwa kwenye nafasi wanaanza matambo, wanajikuta wao ndo wao. Huwezi kuambia kitu chochote. Ukimpigia simu anakuambia kuna jambo natunza, nitakutafuta baadaye. Wazee wa kutafuta baadaye, wape salamu zao. Bwana asifiwe. Hajui kwamba yuko pale kwa ajili yako. Ninachotamani ujue, unapowekwa kwenye nafasi, unakuwepo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikakufundisha kuna mawakili ambao wamepewa mali na Kristo, wamepewa kuwa na mali. Tuliangalia katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 19 kwamba kuna wengine Mungu amewapa mali na anataka wafurahie katika hiyo mali yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi tumepewa tusimamie vitu mbalimbali kwa level zetu. Kadiri unavyosimamia vitu vizuri ndivyo kadiri ambavyo unapata credit kwa Mungu ya kuongezewa. Tunaelewana vizuri? Okay. Mambo manne ambayo unatakiwa uyatunze kama wakili wa Kristo. Mambo manne ambayo ukipewa mali au ukipewa chochote unatakiwa uyatunze kama wakili wa Kristo, msimamizi wa mali. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye, ili ulifanye sio kwa hiari, ni kwa lazima. Yaani ukishakuwa na mali, kazi na chochote ambacho umepewa na Mungu, hili unapaswa kufanya ili likusaidie uendelee kuwa na sifa za kuwa wakili. Tunaelewana? Tunaelewana? Kuna watu hawana sifa za kuwa wakili, wanashushwa. Kwa hiyo haya mambo ukiyatazama yanakupa credit kwenye sifa za kuwa wakili. Jambo la kwanza unalotakiwa ulifanye endapo ukitambua kwamba umepewa vitu vya kusimamia kama wakili, jambo la kwanza unalotakiwa ulifanye, moja, ni kusaidia watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Hesabu 18:21. Twende na mimi pole pole tutafika. Hesabu 18:21. Hesabu 18. Yaani ukishapewa fedha, mali, Kitu chochote ulicho nacho. Yaani kanuni ya kwanza ni kutazama watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Haya. Anasemaje? Soma pale. Soma kwa nguvu. Na wana wa nani? Walawi ambao wameteuliwa kuwa makuhani. Anasemaje? Nimewapa nini? Zaka yote. Ehe. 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 Kwa maana yake kwamba yani mimi kula sadaka yako sio hiari, ni lazima. Maana ule ni urithi ambao Mungu amewapa watumishi wake. Umenielewa? Unanielewa vizuri? Nimesemaje? Ni nini? Huwa mnatoa hamtoi? Wangapi wameshafika ofisini kwangu kuleta zaka? Mmeleta madhabahuni. Madhabahuni si hawa kila siku mnaenda watatu, wawili, mmesalimia. Hizo zinaendaga wapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa wakili, maanake Mungu amekupa kusimamia vitu vya kwake. Yaani kanuni ya kwanza, yani kwenye maisha yako, ni kuwatazama watumishi wa Mungu. Kanuni ya kwanza kwenye maisha yako. Kama unataka uendelee kusimamia vitu vizuri, watazame watumishi wa Mungu. Ndio maana hata waliopata mali kwa uganga, si ndivyo? Huwa wana watumishi wao wanawatazama, kanuni yao ya kwanza. Ndio Mungu anasema hapa kwamba hawa Walawi mimi sijawapa mali. Yaani Walawi siku hizi mnatuona tunaendesha bodaboda na tunakuja ibadani kwa sababu mmegoma kutoa zaka. Mungu utaratibu alioweka, kwa nini Walawi walitakiwa wahudumiwe kwa zaka? Ili wapate muda mkubwa wa kutafakari na kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya nani? Ya kwenu. Manake mnapokwama nyie mahali, mnapokosa majibu, kuhani anatakiwa awe na jibu. Umenielewa? Umenielewa? Kwa mimi nawashangaga, hamnitumii vizuri. Mna logo mpaka mnapinda viuno, mna logo mpaka mnavunjika mabega, hamtaki kumtumia mchungaji vizuri. Bwana asifiwe. Manake unakuja na fungu lililonona, alafu unamwambia baba mchungaji, Mungu akupe maono kwa ajili yangu. Nataka nikwambie, hakuna neno lenye nguvu kama linapotoka wakati umetoa sadaka. Kwa hiyo hata kama unatoa kwa mtu ambaye humpendi, humtaki, unamchukia, madam amepewa nafasi, peleka pale. Tunaelewana? Unaniambia mchungaji, tunajifunza wapi? Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke anaitwa Hana na nyumba ya Bwana iliyokuwa Shilo. Maandiko anasema kulikuwa na makuhani, watoto wa kuhani Eli, walikuwa wanaitwa Hofni na Finiasi. Tabia zao zilikuwa ni mbaya kupindukia. Moja, walikuwa wazinzi, walikuwa wanatumia sadaka vibaya, walikuwa wanafanya uasherati wa kila namna, walikuwa walevi kupindukia kwenye ile madhabahu ya Shilo. Umenielewa? Sasa watu wengi walipogundua kwamba Hofni na Finiasi wamekengeuka, wakawa wanakwepesha sadaka. Lakini kwa sababu nguvu ya sadaka iko kwenye kutoa, umenielewa? Wala sio kupokea, iko kwenye kutoa. Hana aliyajua hayo, ila akapeleka kwenye ile ile madhabahu sadaka. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sikusapoti sana kwamba ulete sadaka ili uombewe. Unatakiwa ulete sadaka ili ile baraka tokea awali iambatane na wewe. Maana baraka ya zaka na fungu la kumi iko kuanzia awali kibibilia. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Malaki 3:4, aweka mstari wa 4 sasa.
Weka mstari wa 4, weka mstari wa 4. Asema wakati ule, hebu tusome kwa pamoja pale. Ehe. Na Yerusalemu zitakavyofanyaje? Kama siku za nini? Ehe. Kama katika miaka nini? Ya zamani. Ehe. Anasemaje? Nami nitafenyeje? Nitawakaribia. Maanake unapoitoa sadaka inaitwa zaka kwa mchungaji, hata kama hajakuombea, kitendo cha kutoa Mungu anakaribia. Umenielewa? Mungu akikaribia anafanya nini? Anasema nami sita sita kutoa ushahidi juu ya nani? Maanake kama kuna mchawi ofisini anakufanyia ushirikina, Mungu atakuwa shahidi juu yako. Na Mungu hataruhusu kitu chako kiharibiwe, ila ni pale unapofanyaje? Unapotoa, sio unapoombewa. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo usilete fungu la 10 kwa mchungaji ukitaka kuombewa. Lete fungu la 10 kwa mchungaji ukitaka hichi kitu hapa. Bwana asifiwe. Manake ukikileta hicho hautaangalia tabia ya anayepokea. Kinachotesa watu wengi ni kuangalia tabia ya anayepokea. Tabia anayepokea haikuhusu. Mgeukie mwenzako mwambie, kati ya vitu ambavyo havikuhusu ni tabia ya anayepokea sadaka yako. Amekuelewa vizuri? Amekuelewa vizuri? Tabia anayefanyaje? Anaipokea nini? Sadaka yako. Haikuhusu. We angalia kwamba hapa ndipo ninapoabudu. Huyu ndiye kuhani wangu wa zamu. Natakiwa nitoe. Na nikitoa naimarisha ulinzi kwenye vitu vya kwangu. Kwa hiyo usipotoa kama ilivyo sawasawa, manake lazima wachawi watakusumbua. Bwana asifiwe. Lazima wachawi watafanyaje? Watakusumbua. Alafu na pale chini anasema na wale wamuoneao mwenye kuajiriwa. Kwa Mungu anajua struggle unaoipata kwenye ofisi. Kuna bosi kichomi ambaye amejiita bosi Mungu mtu, si ndivyo? Anasema yeye utakapotoa ataingia kuhukumu. Kwa kama unaonewa utafanya jambo hilo. Bwana asifiwe. Unapokuwa wakili, jambo la pili, unapaswa kusaidia huduma ya Injili. Utaiona katika Wakorinto wa kwanza 9:14 1 9:14, Wakorinto wa kwanza 9:14. Lakini utaona pia kwenye Wafilipi 4:15b kwamba ukibarikiwa unatakiwa kusapoti Injili. Wafilipi 4:15b. Okay, acha hapo hapo. Acha hapo hapo. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale wahubirio Injili wapate nini? Wapate nini? Wapate riziki kwa Okay. Asema mimi Bwana amesema wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo nini? Injili. Kwa hiyo unapaswa kuisapoti kazi ya Injili kwa sadaka uliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, unapofanywa kuwa wakili, umepewa vitu, unatakiwa uelekezwe wapi? Jambo la tatu, unatakiwa uipeleke mahali pa kuabudia kwenye jengo. Luka 7:4-6. Luka 7:4-6. Asema nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyo umtendee neno hili. Kwa sababu gani? Maana analipenda nini? Taifa letu. Naye alifanyaje? Alitujengea nini? Sinagogi. Bwana asifiwe. Manake unapofanywa kuwa wakili lazima ujitahidi kulijenga sinagogi. Bwana asifiwe. Jambo la nne, kusaidia yatima na wajane. Tunaelewana kanisa la Mungu? Kusaidia yatima na nini? Kusaidia yatima na wajane. Hayo ni mambo ambayo wakili unakusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa wewe unaingia kanisani, unakutana na wanafiki alafu utoi kwa sababu yao. Ndio maana Zaburi ya 37, weka hapo haraka haraka. Zaburi ya 37:7. Zaburi ya 37:7 inasemaje pale? Zaburi ya 37:7 haraka haraka, alafu utaandaa Warumi 1:28. Zaburi ya 37:7 chap chap. Asema utulie mbele za Bwana nawe umngojee kwa subira. Umeelewa? Usihangaike juu ya afanikiwaye kwa njia yake. Hebu sema afanikiwaye kwa njia gani? Kuna mtu anafanikiwa kwa kujiuza, kuna mtu anafanikiwa kwa kutumia, kwa kuuza madawa kulevya, kuna mtu anafanikiwa kwa wizi, kuna watu wanafanikiwa. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea. Washarika, ninawaomba tena na Mungu awasaidie. Kuna watu sasa hivi wanafanikiwa kwa kuchukua vitu vya watu kuviweka rehani. Mmeshawasikia hao watu? Kwa sababu hao watu wana tabia, wakikupa msaada hawakusaidii bali wanakuongezea tatizo. Ndio maana maandiko yanasema kwenye ile Malaki, nitakaribia ili kuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Maanake kuna wachawi ukishika fedha zao umeondoka na maji. Lakini shida hii inatoka wapi? Utoaji wetu wa sadaka. Unapoitoa sadaka kama wakili uliopewa kusimamia mali za Bwana, Mungu ndo anakuwa shahidi kwako. Mungu ameshindwa kuwa shahidi kwako kwa sababu ya aina ya sadaka unayotoa, na hawa adui wakapanda uharibifu. Mimi najua hata ninapohubiri mahali hapa mnadaiwa madeni mpaka mnataka kufa. Uongo kweli? Uongo kweli? Si mnasikia kizunguzungu? Leo tutapiga ombi, ukitoka hapa utapata cha kulipa katika jina la Yesu. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani unakuta mtu sasa hivi, mimi nakwambia ukweli, sasa hivi waliokonda wengi hawana ngoma, wana madeni, si ndivyo? Na walionenepa wengi hawana afya, wana stress. Unajua kuna mtu akipigwa stress vizuri kitambi kinatoka. Mimi nilijuaga kila mwenye kitambi ni tajiri. Nilishtuka siku hiyo jamaa mmoja amekuja na kitambi ananiomba buku mbili ya karibu. Bwana asifiwe. Nawaambia usitamani maisha ya mtu. Mimi sasa hivi nimekoma. Nikienda mahali napata chakula, nikimwona mwenye kitambi ndo nataka nimlipie. Unaweza kufikiri akulipie ukakuta ni matatizo. Tunaelewana? Tunaelewana kanisa la Mungu? Tumepigika. Vitu havisogei. Uchumi umekuwa giza. Madeni. Sasa ambacho ndio maana nikasema usimkasirikie yeye afanikiwe katika nini? Njia yake. Kwa hiyo hawa watu ambao wametutapeli vitu vyetu, nimekwambia nisikilize vizuri, unganisha ile Malaki 4, ni Malaki 3, si ndivyo? Anasema nami nitakaribia ili kuhukumu juu ya wachawi na hao wamuharibiao mwenye kuajiriwa, ambao wamehodhi chanzo chote cha fedha, ambao hawatumii rizi, wanatumia nguvu kubwa sana kufanikiwa. Yaani utakuta mtu amejenga lakini unalia machozi. Nguvu ni kubwa. Bwana asifiwe. Tumefeli wapi? Kwenye eneo la uwakili. Sasa nimesema nitakupa huo mfano ili nikusaidie, japo kulikuwa na mifano mingi mingi ambayo nilitaka nikuonyeshe, lakini ngoja niende kwenye huo mfano alafu twende tukashiriki meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Ezekieli mlango wa 3. Ezekieli 29, weka Ezekieli 29 pale. Nikufundishe kidogo namna mkondo wa fedha unavyohodhiwa na roho ya joka kwenye eneo. Kwa hiyo lazima Mungu aingie katikati. Na mimi nitawaombea kwa sababu nimejua nini kimewakwamisha.
Jambo la kwanza nililojua limewakwamisha ni kwamba hamtoagi sadaka. Hata kama unatoa, hautoi jinsi inavyotakiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo kuna mahali tumekwama. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hapa. Ila tungekuwa tunatoa sadaka tunge Ezekiel 29 tayari mstari wa 3 tuanzie hapa. Anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza. Ezekiel 29. Tuone hiyo hapo. Anasema hivi, katika mwaka wa 10, mwezi wa 10, siku ya 12, neno la Bwana likanijia. Neno la Bwana likamjia Ezekieli. Ni kama hivi neno la Bwana lilivyotujia watu wa Bariadi. Likamwambiaje hili neno la Bwana? Mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao. Hebu sema mwanadamu, elekeza nini? Uso wako juu ya nani? Juu ya Farao. Farao hapa ametumika kuonyesha watu ambao walipewa vitu na Mungu lakini wamevitumia vibaya kwa matakwa yao. Sawa sawa. Anasema na juu ya Misri ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote ukasemaje? Nena useme hivi, Bwana Mungu asema mimi ni juu yako Farao. Hebu sema mimi ni juu yako Farao. Mimi ni juu yako nani? Farao. Nena na Farao, mwambie Bwana asema mimi ni juu yako Farao. Alafu anasema joka kubwa. Hebu sema joka kubwa. Joka. Joka. Maanake ni Farao, lakini Biblia inamuita joka kubwa. Na ndio maana nikasema kuna watu kwenye maisha ni watu majoka. Yaani akikaa kwenye ofisi lazima auwe uchumi wa kila watu kwenye ofisi kabisa. Yaani kuna watu wana struggle kwa sababu wamekutana na watu majoka kwenye ofisi zao. Ukihamishwa hapo ukapelekwa mahali pengine utasurvive. Lakini kwa sababu ya mtu joka aliyesimama huwezi kutoboa. Ndio kilichokuwa kwa hawa Waisraeli. Farao amesimama kama joka kubwa. Ni Farao mtu, lakini Biblia inasema joka. Kuna mafarao ndani ya Bariadi ambao ni majoka. We haujui chochote, unaenda unafungua biashara, lakini kumbe kuna Farao joka amesimama. Unashangaa baada ya wiki umefunga. Kwa nini? Kwa sababu kuna joka kubwa. Anasema aoteaye katika mito yake. Hii mito sio ya kwake kiuhalisia, ila Biblia inasema mito yake. Nilipoenda kusoma na kujifunza vizuri kwenye commentaries, mto ambao ulikuwa unatajwa ni mto Naili. Mto Naili si mnaufahamu? Waliosoma jiografia si mnajua? Tunasemaga River Nile is Misri, si ndivyo? Is Egypt, si ndivyo? And Egypt is River Nile, si ndivyo? Alafu naambiwa discuss. Wangapi walishafanya hilo swali? Wangapi walishafanya hilo swali? Wote. Kwa hiyo hamjafika hata form 1. Au mmesahau, mliruka hilo swali? Waliofanya hilo swali nyosha mkono juu. Hallelujah. Umeelewa? Maana yangu ni kwamba, si ndivyo? Katika Misri bila Naili hakuna maisha. Umeelewa? Lakini ubaya, ile Naili ambayo inategemewa na wa Misri na wasio wa Misri amehodhi Farao. Swali langu, hakuna vitu ambavyo tunavitegemea sisi lakini wamehodhi wengine na hatujui kwa nini wamehodhi. Mkondo wa fedha mwanangu unakupita hivi. Yaani wewe utaona tu hela zinatiririka hivi. Ukikaa njiani unasema la nani, la nani. Yaani wewe ni kuhesabu magari ya nani, ya nani. Ila wewe haujawahi kuhesabiwa. Bwana asifiwe. Shida ni nini? Farao joka amehodhi mito, alafu akaita ni mito yake. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao ni waombaji, ni Wakristo, wanajaribu kufanya lakini wanashindwa, wanaanza wanaishia katikati. Na wafahamu watu wengi sana wana mawazo ya biashara, ila biashara imefia kwenye akili. Kwa nini? Kila akikumbuka alifungua fulani akapata hasara, anaacha. Kila akikumbuka Alifungua fulani akafunga, anaacha. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Leo tutatabiri juu ya Farao. Bwana asifiwe. Tutatabiri juu ya nani? Juu ya Farao. Sasa angalia, ndo kile nilichokuambia, anahozi mambo yote. Ukiona vita ya watu kwenye uchumi imetawaliwa na uchawi, maanake kuna namna mkondo wa fedha ameutawala Farao, ambao anataka walio upande wake wafanikiwe. Swali langu, kwa nini watu wafanikiwe kwa kukamata hati za nyumba za watu? Nyumba ya milioni 200 inaondoka kwa milioni 10. Watu wanafanikiwa kwa kukamata hati za nyumba za watu. Hamna watu wamepoteza viwanja huko, wamepoteza nyumba huko. Kwa nini? Kwa sababu ile ni roho special ya kuzimu ambayo imeshikilia mkondo wa mafanikio. Inalazimisha ambao hawako kwenye hiyo system wapate hasara kwa ajili ya walioko kwenye system. Sijui kama mnanielewa. Mkinielewa hapa mtakuwa mmeokoka. Sawa sawa. Nimesema hivi, ulimwengu wa roho hauoni shida kuyatengeneza matatizo kwenye eneo juu ya watu, ili hao watu wanapoenda kutatua matatizo yao wafaidishe watu wa ulimwengu wa pili. Ngoja nikwambie, iko namna hii. Mungu hawezi kumweka mchungaji kama hakuna watu wanaopata shida na kukimbilia kwa mchungaji. Umeelewa? Umeelewa? Sasa ulimwengu wa pili wa shetani, ili watu wake wafanikiwe, lazima waingize hasara kwa watu wa ulimwengu B. Naomba nikuonyeshe kitu. Fungua kitabu cha Isaya 8:19, nikuonyeshe hapo kitu. Jinsi ambavyo yanatengenezwa matatizo alafu wanakupa majibu. Majibu ni ya kufaidisha ufalme wao. Utanielewa hapo. Isaya 8:19. Ukianzia kule juu utaelewa vizuri mstari wa kwanza. Anasema hivi, na wakati, hebu tuanzie mstari wa 17 pale. Nami nitamngojea Bwana awafichaye uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Hawa watu kuna mahali wanapita, yamkini ni kwenye swala la ugonjwa, na huu ugonjwa yawezekana umetengenezwa sehemu ya pili. Sasa badala ya kumgoja Mungu, unanielewa, ule ulimwengu unataka faida. Mwambie sio kila maskini wa kumuonea huruma. Maskini wengine wamebeba agenda za kishetani, na kuambia, na siku ukigusa kuwasaidia unapoteza. Utajuaje kama haujawa mtoaji sadaka ili sadaka izungumze kuwazuia ule uharibifu wao? Huwezi jua. Hivi mnanielewa wapendwa? Kuna watu wanafikiri kwamba nikiona kila maskini nitoe fedha nimsaidie, lakini kumbe kiulimwengu wa roho kuna namna unashughulikiwa haujui. Ona fedha hazikai. Kuna namna, kuna Farao amehodhi mto, kuna watu wanahudumiwa na vya kwako. Ndio maana nimesema ulimwengu wa pili hauoni shida kutengeneza vitu ili wa kwake wafaidike. Sema, Bwana Yesu, ninakataa kufanyika lango la kubeba vitu visivyokaa katika jina la Yesu. Epuka vitu havikai. Umechukua thermos, unashangaa mpang imepasuka. Sahani ulichukua liseti, mpaka leo unayo moja, imebaki moja. Unaanza kujiuliza ni nini, lakini kuna shida hapo. Kuna namna ulimwengu wa roho unashughulika na wewe. Kuna mkondo umehodhiwa ambao unataka watu fulani wafaidike.